12, 13, 14, 15, 16. Hello, hello, what's up, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's the first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to YouTube channel. Let's hit 110K subscribers. So guys, thank you so much for 101K subscribers na nashukuru zaidi. So guys, keep on subscribing to songa tufike 200K subscribers. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na Cool Kid, niko na Boss, niko na Daktari na niko na Esther. Na I think you know chenye kimetuleta hapa. Na the last time tulitoka huko tulisema kwamba boss arudisha pesa za wenyewe. Na akaahidi kwamba akisaidiwa na daktari atatoka atafuta pesa na akapata nguvu, na tuko hapa hivi tusikie kwamba amepata hizo pesa mwanzo enda ametu tafuta. So guys, ensure kwamba you subscribe, you like na pia uachilie comment yako hapo hivyo. Esther, mambo vipi?
Niko poa kabisa.
Uko fresh? Naona uko hapa hivi, so niambie.
Ah, mi niko poa, nimekuja hapa juu ya pesa tu. Ah,
The only thing you need is money.
pesa tu, pesa eh.
So ulinipigia simu kaniambia kwamba boss alikuita na amesema tumeet hapa kwamba there is something anataka kukupatia.
Mm. Labda anataka kunipea pesa siwezi jua. But aliniambia tumeet hapa. Mm.
And what if ni kuongea, tumekuja kuongea hapa. Is there a way unaweza msamea tu alafu atatoka huko nje aone vile atapata hizo pesa?
Ah, mimi hiyo sitaweza kwa sababu kama hajanipea pesa siwezi. Kama hajanipea pesa siwezi. Hakuna mambo na msamaha hapo. Pesa zangu si karatasi bana. Mm.
So you need money.
Yeah, I need money. Mm.
Ulisema alikuwa na pesa zako ngapi?
500,000.
500K.
Mm.
We. Boss, mambo vipi?
Poa sana, vipi?
Eh, niko poa bro, kwaje?
At least niko better kiasi. Yeah.
Haya. Cool Kid.
Yes, baba.
Mambo vipi?
Niko poa.
Eh bro, fans walikuja akasema yenyewe damu ni nzito kuliko maji. What ulimtetea bro wako sana last time.
Yes, unajua tu kila siku man is to error na makosa zinafanyika, so ukiweka kila siku kuwa na roho ngumu hautakuwa unamsaidia in any way, ataangamia na utampoteza dakika ya mwisho ukiwa tu na kuja kuregret baadaye, which is not good.
Okay.
Yes.
Okay, so what do you expect today hapa?
As I said earlier, nataka boss atolewe hizi vitu na nataka Esther akuwe mwelewa because hizi vitu zili happen between them. Sisi hata tumefanya tu kuingilia ku make sure wanaelewana na kila kitu imekuwa successful. Akuwe mwelewa. Boss atolewe hizi vitu. Venye tu niliwaambia hawezi tafuta pesa akiwa na hii kitu. Kwa sababu utatembea hata kwa ofisi ya nani ukiwa na pembe, si watu watakutoroka.
Yeah.
So atolewe. If that kama ako na pesa yenye anafaa kupeana, apeane pesa. If kuna anything itakuwa needed, we will know from there, but by the time tunatoka hapa, asitoke na hii kitu hapa. Yes.
Daktari, habari yako?
Nzuri.
So wewe umesema kwamba ungekuja hapa because umekuwa summoned kuja hapa.
Kabisa.
So wewe uko na lipi unaweza sema maybe before tusikie venye boss anasema, uko na lipi unaweza sema?
Najua mimi nimekuja kufahamu, yaani kuconfirm kama pesa zitapeanwa ili sasa na mimi nifanye kazi yangu. Kwa hiyo mimi nimekuja tu ni confirm amelipwa, nami basi nimsaidie vile tulikuwa tumeagizana.
Okay, so wewe jukumu lako ni ukiambiwa ufanye hili utafanya hilo.
Kama wataelewana, basi mimi nikiambiwa nitaamua mambo yakuwe sawa.
Boss,
Yes.
sasa wakati ni wako, maybe you can talk, tujue kunaenda vipi. Kitu cha kwanza, are you sorry for Esther ama unasema it's a misunderstanding katikati yenu? Acha nisonge hapa karibu. Wewe uko na lipi unaweza sema?
First of all, acha nianze na I'm sorry and not only sorry for Esther. For everybody mwenye nimepitishia situation. Kuanzia kwa Esther, kuanzia kwa Cool Kid, kufuata wewe, kufuata daktari, kufuata watu wangu wenye walikuwa wanani appreciate. Nasema pole. I'm sorry for everything that I did na ni actions zangu zenye zililida. And the second thing, situation yenye nimekuwa nayo ama mambo yenye nimepitia kutoka the whole thing ianze, Nimepitia a lot and I don't want to go through that anymore or again. Na kama all it takes ni kurudisha pesa za Esther, that's why I'm here. Na nilipromise mimi pesa za Esther sikuwa nimeiba, and I keep saying that sikuiba, like people are saying niliiba, nilichukua, hapana. We talked, tulikuwa tunafanya project, nika interpret relationship yangu na Esther vibaya, ndio ikanilead. So mi pesa sikuwa nimeiba na like, pia nilikuwa nimesema ile moment ulikutana pale kwa airport, suppose vitu zikuenda venye zilienda, akienda kwa Cool Kid, mi nikijua she was into me, hata hii issue ya pesa haingekuwa. Unaona? So mimi si kuiba, that's why niko willing kurudisha hizi pesa. Unaona? Hata wakati yenye daktari alikuwa pale akaniambia anafaa kurudisha hizo pesa, hizo vitu ni reaction zangu zote zilikuwa ni because of anger. Ni because of anger of everything. My brother, I was feeling my brother is taking my girlfriend, Esther huko amenibetray, nini nini. I was just holding, not nini. Na like I said, pesa zingine nilikuwa nazo na zingine zilikuwa kwa project, na nimeweza wakati daktari alinisaidia nikapata nguvu kidogo, nimeweza kusanya sanya zenye nimeweza, na hata hizo zingine zenye nilikuwa nimeweka kwa project, with the time yenye nilikuwa nataka niombe kutoka kwa Esther na hata daktari hapa, wakinipatia hiyo time itaniruhusu hiyo time kupea Esther pesa zake ndio at least tuachane for good with everybody. So mimi niko hapa kurudisha pesa za Esther zenye nimekuja nazo. Kuna zenye niko nazo hapa in cash na kuna zenye niko nazo hapa kwa simu, and then niombe Esther nipatie muda, then with you here and my brother and daktari, at least mi niweze kusaidika, nitolewe hizi vitu, niweze kuproceed na maisha yangu venye ilikuwa, na at least nitoke kwa hii scandal yenye nimekuwa nayo, because sipo hata kidogo. Imeniharibia jina, imeniharibia mambo yangu, imeniwastia time yangu, nimefeel broken and I've suffered also.
Okay. So ningependa kuuliza kwa sasa umepata pesa ngapi?
So saa hizi pesa zenye mimi niweza kuaccumulate, niko na cash ya 50,000, alafu niko na 200 kwa M-Pesa zenye nataka kupeana tu saa hizi. Yeah.
Esther, boss anasema kwamba for now ako na 200K kwa M-Pesa na ako na 50K in cash.
Hiyo haiwezekani. Haiwezekani hiyo. Hiyo haiwezekani.
Na wewe kwani shida yako ni gani?
Ati shida yangu ni gani? Sitaki pesa nusu, nataka zote.
Mtu amekuletea pesa na hizo pesa kukwambia Levin, Levin, tuelewane kwanza.
Me I don't care. Ah ah. Please.
Sawa? Kuna mahali boss alikuwa amekuandikia barua utume pesa akae nazo, sawa? Anza hivyo kwanza ujue hivyo. This is money mtu amejitolea kukurudishia pesa na project alikuwa amefanya.
Kama yeye si kusema hiyo project atanifanyia, ningemtumia pesa.
Si ulikataa project? But si alifanya project ukakataa hiyo project.
Singemtumia do. Singemtumia hiyo,
Alafu
Acha kiburi Esther.
siwezi.
Kid, hata hivyo, hata unaona project, hata nikifanya
Siwezi hiyo.
Hatusaidiani.
project sikuwa nafanyia Esther because mimi si mfanyikazi wake. Nilikuwa
We can
Na mbona ngoja.
nafanya project because we had a thing. Na project nilikuwa nafanya itusaidie sisi wote, sio yeye peke yake.
Okay. Hey, kwani
Uliambiwa project ukubali, ukasema hutaki project.
Utaki, nimesema natafuta pesa zenye
ikusaidie sisi wote, mimi ni wenu.
So
ziko at hand ningeweza kupata na niko nazo,
Hey.
iko hivi, iko hivi.
na hizo zingine ni time tu,
Kama
Mimi sitaki nataka pesa zote.
ni time naomba.
Mi hiyo I don't care.
Check. Esther, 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 tulia, tulia niongee.
Sitaki kujua. Eh.
Hata uko na kiburi sasa.
Esther tulia, Esther tulia.
Ai, ati kiburi.
Cool Kid, Cool Kid, Cool Kid.
Pesa zangu si mambo na kiburi.
Esther tulia tafadhali.
Yeah, thought ako na
Mimi
Kama yeye si kuniambia mimi
akili.
sikiza.
nisingempea hizo do, singejaribu kumtumia.
Esther, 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 mimi ndo nimewaita hapa kwa interview, so kindly tulia niongee.
Ah ah. Hapana, asiniletee pressure ingine.
So sikiza niongee, sikiza niongee, sikiza niongee.
Ah ah.
The thing I can say ni kwamba Esther, micha inaweza sema kama boss amejaribu akafikia hapo, najua itakuuma ni pesa zako. Sawa? Nipeni tu time niongee na mimi msikilize, sawa? Mmeongea mkaongea hivyo na ukasikia venye Cool Kid amekwambia. Na last time tulikuwa huko, Esther, boss alisema kwamba tumpatie tu time atoke apate nguvu, atatafuta zenye atapata, sawa?
Hazikataa na pesa zake.
So Esther, what I can say, unaona kile kidogo eri nusu mkate kuliko bila. What I can say, kama boss amekubali kuleta hizo pesa na ukapata hizo, tuko hapa hivi tunaongea, daktari ako hapa hivi, sawa? Daktari akiwa hapa, kama hizo pesa amekubali kukupatia hizo pesa, wewe chukua tu hizo pesa, hizo zingine ikataa kurudisha, si daktari ako hapa, sawa? Daktari ako hapa, ikataa kurudishia hizo zingine, daktari ako hapa ananisikiza. Ama vipi daktari, unasema vipi? Unasema
Mimi mkielewana, mimi langu ni kusaidia.
So Esther, me what I can advise you like a sister to me. Kama imekuja na hizo pesa, chukua tu hizo pesa. Hata huko nje tena ajitume. Si unaona hizi siku ni kidogo ametafuta hizo pesa kukuletea. Tena muongeze tu another siku kidogo. Akurudishie pesa zako zote.
Huyo na utu, huyo ni mwanadamu.
Sawa?
Hata ameteseka a lot because of that money.
Sawa. Sawa, Esther.
Sawa, mi nitakubali juu umesema. Unajua siwezi ruka advice yako.
Sawa. So, boss, mimi naweza sema nimeadvise Esther pia mimi. Mpe hizo pesa lakini hizo zingine utampatia span ya siku ngapi akurudishie? Ama wewe una feel unaweza mrudishia kwa muda upi?
Juu ni pesa ilikuwa kwa project, like I've been saying, yenye hakutaka kusikia hata hakutaka kuona. Ni pesa ilikuwa they were into something. So ni either ni cancel hiyo project ni retrieve hiyo pesa ama nitafute pesa kwa njia nyingine, mi niendelee na project.
So what I can say,
So time at least yenye mimi nahitaji at least 2 weeks.
2 weeks.
Yeah, at least 2 weeks.
2 weeks iko sawa, Esther?
Ai, 2 weeks ni mingi.
Believe me Esther, kama kuna mtu anataka kutoka kwa hii mess ni
One week,
Bro,
mimi.
one week, please.
fanya hivi. Esther amesema one week. Mtafutie ni one week umrudishie.
One week, one week please.
Sawa? Sawa bro. Because mimi nimekuamini. Cha kwanza nimekuamini ulisema one week na ndio hiyo umetafuta hiyo pesa ukaleta. Hata kwanza si hata umetafuta ukaleta. Unaweza kumpa saini confirm.
Yeah, pesa niko nazo.
Mpe.
We?
So guys, kama imepatikana for now na this week, so acha nyingine itafutane.
Sasa sijui kama mtaconfirm ama mtafanyaje, hii ni 50K.
Levini utaconfirm.
Confirm eh? First unaweza zoom
So nikuwekee kwa M-Pesa ama kwa account?
Niweke kwa account by the way, usiweke kwenye.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 5, 36,
Niwekee account number. Unavyo confirm hiyo account number na useme kama hiyo account number iko sawa. Sitaki tena story mingi na
Yeye ndio anajua kuhesabu.
37, 38, 39, 40.
Wewe weka, si ni yeye ameandika.
yeye ndiye ameandika mwenyewe.
Tuma do.
That's 50,000.
Okay.
Umemtumia?
Maliza transaction.
Ziko sawa?
Angalia kama message imeenda.
Imekuja? How much?
Ametuma 200.
200. Weka kwa mshwari.
Balance.
Weka kwa mshwari asi reverse basi.
Balance ni how much?
Balance, that's 200 plus 50, 250 balance.
Si 250.
Weka kwa mshwari, mweka place unaweza keep.
Ah, hiyo hawezi.
Weka kwa account yake.
Haezi. Sasa what's nini atolee hizo vitu?
Mi naweza sema atolewe ndo anitafutie hizo pesa zingine.
Alafu
Sawa daktari, kuliko tupoteze muda, kama ya kuja mtoe hizo vitu.
okay, nilikuwa na swali nilikuwa nataka kuuliza. Now like si ati na drive things kurudisha nyuma ama kudrag ama anything. Nilikuwa nauliza tu. Esther alinitumia hizo pesa nifanye project, na mimi nilikuwa nafanya hizi vitu kwa sababu I believed we had a thing, eh. Sikuwa mfanyakazi wake. Na for juu alikataa mimi, she had nothing to do with me, it was strictly business. So hii shida zote za nimepitia, hata kuna matransaction nilikuwa nafanya nikifanya hizo project na everything, si anafaa at least akuwe leniency kidogo, hata kama ni hiyo
Akulipe. Akulipe. Sio story na convenience. Alikuwa amekuajiri.
Esther, kwa hiyo ni yote amefanya, kuna venye na feel za
Anafaa akulipe. You had nothing together.
We had nothing to do
Akulipe.
nini kitu ama wewe unataka tu pesa yako full?
kulingana na yeye because nilikuwa nimeenda
Eh, anafaa akulipe.
Okay,
Eh, ndio hiyo, acha tusikie Steve anasema.
mi siwezi kataa. Alifanya na hiyo project si kuona, siwezi kataa. But kwa hizo 200 mi naweza msaidia tu 50,000.
So unamdai 200.
So anirudishie 200.
Iko sawa?
That's okay. Take it.
Iko sawa?
ni afadhali.
So uko deni ya 200K.
Sina ubaya.
Sawa?
Ni sawa.
Daktari, mtoe hizo vitu.
Camera person unaweza beba kamera kuja nayo. Shit, zimetoka. Jesus. We.
Wow. Daktari, nashukuru sana. I wish ungejua mzigo yenye umenitolea. Na mimi hizi vitu zote zenye nimefanya, trust me. Watu kama nyinyi kuna wakati sitaitamani kukosea heshima tena. Nashukuru sana. I wish ujue venye na feel kama mzigo ilikuwa imewekelewa kwa kichwa yangu imetolewa. And kuanzia this moment venye nilikuwa nimesema, I'm tired of these games and everything. And to be on safer side, kila kitu na venye tumeelewana ndio itabaki kukua hivyo. Nataka hata wakati mwingine, because hata in the first place tulikujanga kuja kusaidia Esther. So umenisaidia, ndio a good person. And nashukuru sana.
So daktari, unaweza sema ni?
Naweza sema, najua mimi si mtu wa kuua, ni wa kusaidia jamii kurekebisha mambo ambayo yameenda vibaya. Kwa hiyo hii ni funzo kwa watu wengine pia. Bosi sasa ako sawa na venye tumefanya hiyo agreement, wacha ikue hivyo na nadhani amejiongelea. Kwa hiyo kama atakeep nini chenye ameongea itakuwa sawa na mimi sina jambo ingine. Nadhani mambo yatakuwa sawa sasa.
Mister, unasema vipi?
Mi sasa hapo venye ametolewa, namuomba pia ajikaze ndo anitafutie hizo do zingine sasa. But nashukuru daktari kwa hiyo kazi amefanya.
Okay, so guys, mi sitaki hapa tuwe na maneno mingi na vitu mingi. So acha tungoje tuone hizo pesa zitarudishwa ama kutaenda vipi. So guys, ensure kwamba subscribe, like this video, alafu na chilia comment yako hapo watching. So guys, thank you.